Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.
Hello, habari Tanzania, habari East Africa. Karibu kwenye televisheni yako pendwa ya Swahili Gospel TV. Leo tupo kwenye nyumba ya Mungu ambayo ikiongozwa na Prophet Yesaya Kumwimba ambaye anapatikana hapa Ubungo. Leo tumejikita kwenye taarifa ambayo inatikisa dunia, inatikisa ndani ya Tanzania, na tumeona mpaka Mheshimiwa Waziri akilia bungeni kuhusiana na masuala ya ushoga. Tumekuja kwa mtumishi wa Mungu Prophet Yesaya Kumwimba aweze kutupa mwongozo. Yeye ni nguli na mbobezi kwenye masuala ya elimu ya Biblia. Yeye anaisemaje kauli ya Papa kuwa ni kweli dini ya Kikristo hairuhusu ndoa ya jinsia moja, lakini wanaweza wakapata baraka kwao. Je, yeye atawapokeaje mashoga wakija kwenye kanisa lake, na nini anasema kuhusiana na makuzi ambayo tunapaswa wazazi tuanze kuyahendo kuanzia watoto wetu angali wakiwa wadogo. Karibu sana. Hii ni Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Karibu mtumishi.
Shalom shalom.
Shalom sana.
Tuko Chris za masiku.
I say heri kabisa mtumishi. Naona uko vizuri.
Ya, niko vizuri, tunapambana kazi ya Mungu na tunasonga. Kwa majina naitiwa Nabii Isaya Kumwimba Madika. Mimi ni pastor naongoza kanisa ya House of Prayer Ministry, ndio hapa tupo. Kibiblically, basi mimi tutaenda kwenye biblical, tutaenda kwenye Biblia. Biblia inasema nini? Mimi sisema kusema kwangu. Nikasema kusema kwangu, nasema nabii aliongea kusema kwake. Tutaenda kwenye Biblia. Unaweza kutusomea kabla niongee, unaweza kutusomea njoo watu wanielewe. Unaweza kutusomea Walawi 20 13.
Okay. Walawi 20:13 inasema tena
Inasema nini? Leviticus 20:3.
inasema tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume
Mtu mume akilala na mtu mume, Walawi.
kama alalavyo na mtu mke,
Kama leo na mtu mke.
wote wawili wamefanya machukizo.
Sikia nikwambie, ile inaenda juu ya zambi. Ile inakuwa machukizo. Zambi Mungu anaanza kusamehe. Ile inakuwa machukizo. Kwa Kifaransa Ingereza wanasema abomination. Wanaenda beyond. Inabidi ufanye nini? Wala wanasema inabidi ufanye nini? 20:13.
Yeah.
Wale wanafanya mapenzi mwanaume na mwanaume. Wanaenda beyond zambi.
Sawa sawa.
Wana abomination. Wanaenda kinyume maneno ya Mungu. Wale inabidi ufanye nini? Wauawe. Sasa inakuwa hatari. Kumbuka Sodoma na Gomora. Kwa nini Mungu aliwaua? Kwa nini Mungu alichoma Sodoma na Gomora? Wamalaika wanaingia kwenye nyumba ya Lutu. Abraham akamwambia, kama unakuta watu wazuri wawili utafanya watu wachoma, sasa sitachoma. Wakati wamalaika wanaingia kwenye nyumba ya Lutu, usiku watu wa Sodoma walikuwa wanafanya mapenzi ya kianaume na mwanaume. Sodoma. Wanakuja usiku, Lutu, tunaona wageni waliingia nyumbani kwako, utupatie tufanye huo mapenzi. Mungu akaangalia mbinguni, hao wanaenda kinyume na maneno Mungu afanye, akachoma Sodoma na Gomora. Wale wanafanya ile vitu, mshahara wao ni mauti.
Sawa sawa.
Mshahara wao ni mauti kabisa. Tukasoma Warumi, inabidi watu waambie tusome kwenye Biblia. Warumi 1:27 inasema nini? Tusome Biblia. Unasema nabii anaongea, tusome Biblia.
Wanasema wanaume nao ya Agano Jipya.
Hii ni Warumi, agano jipya. Hii sio agano la kale. Hii ni agano jipya.
Sawa.
Warumi inasema nini?
Wanasema wanaume nao vivyo hivyo waliaacha matumizi ya mke ya asili
Wanaume wanaacha matumizi ya mwanamke. Kuumba kwa Mungu, Mungu aliumba ni mwanamke na mwanaume. Kwa Kiingereza, Mungu asikuumbe Adam and Steve. Mungu hajaumba Adam and Steve. Mungu aliumba Adam and Eve. Leo tunaunga Adam and Steve, tunaweka pamoja. Mungu hajaumba vile. Mungu aliumba Adam and Eve. God created Adam and Eve. God did not create Adam and Steve. That's why when we are bringing people together, men and women, their salary is death. That is Leviticus. Mshahara wao ni mauti. Inabidi wafariki. Ile ndio Biblia. Kama unaangalia kanisa, askofu, pastor, Sio pop, sio anabariki ile ndoa ya vile. Umwangalie vizuri, yule sio mtu wa Mungu. Ule anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na inakuwa hatari leo. Naona hata makanisa zingine, naona maulaya, naona nafasi zingine Afrika, na kuna manchi zingine nilitembea niona na kanisa wanakubali wabariki, ile inakuwa shida. Inabidi serikali ya Tanzania isimamie. Serikali wa Afrika, leaders wa Afrika msimamie ile shida. Hii ni uchawi. Wazungu wanaleta vitu vya uchawi. Mimi naongea kama mtumishi wa Mungu. Wanaleta vitu vya uchawi. Viki kinyume. Wale watu wanahitaji mauti. Kama mimi ilikuwa mimi. Wale naua. Mungu ni Mungu wa huruma, sijui miaka ilikuwa mimi. Biblia. Wanahitaji mauti. Sio mimi, ni Biblia. Walao ndio wanasema vile. Wale wanahitaji kuuawa. Is abomination, is beyond sin. Mtu akafanya dhambi Mungu anaweza kumsamehe. Mtu anafanya Mungu anamhurumia, Mungu ni wa huruma. But wale wanachukua mwanaume na mwanamke, wale wanaenda beyond dhambi. Wale wanahitaji kuuawa. Hatari za Biblia. Warumi anatuambia tena Warumi. Warumi anasema nini?
Wanasema wakiwakiana tamaa, wanaume wakiyatenda
Leo wanaweka tamaa.
kwa mwanaume mwingine.
Inakuwa hatari kwa mwanaume mwenzio, utatamani nini? Wakati Eva aliamka kwenye usingizi akaangalia Eva, alikuwa anapendeza, aonekana vizuri. Eva Adamu akaangalia, wow, akavutwa na uzuri mwanamke. Sasa wewe angalia mwenzako mwanaume, mnaonekana kama wa robots, muite kwaje? Si hatari zile. Ile hatari. Wale wanahitaji kuuawa wale.
Sawa sawa.
Wanahitaji kuuawa. Sio mimi, ni Biblia. Yaani Biblia inasema vile. Warumi endelea anasema, Warumi inasema nini?
Anasema wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Wale wamesha kupotea. Warumi anasema kwa haki ile wamepotea.
Ndio.
Sike kupotea msamaha ina kwa wale watu, msamaha inako. Kama wanatubu ni vizuri watubu, warudi. Na nawaita warudi watubu. Kama wanaendelea wanakufa, wanaenda kwenye jahannam, kwenye moto, mauti. Na waita watubu. Mungu ndio akawatubu. Kama watubu Mungu atawahurumia, ni Mungu wa huruma. Na waita washoga wa Tanzania watubu. Naita washoga wa Afrika watubu. Naita washoga wa dunia nzima watubu. Wakatubu Mungu kama watubu salari yabo izabome inabidi wahukumiwe. Kuhukumiwa ni mauti. Wengine wanasema sengine alizaliwa kwenye familia alikuwa binti mwenyewe, wengi walikuwa wanaume, anafuata tabia. Yeye ni uongo. Mwanamke anabakia mwanamke. Wa kike anabaki wa kike. A woman is a woman. No matter how, hata ana grow up, even he grow up together with men, but he's still a woman. He cannot change to be a woman. That is abomination. That is abomination. Okay, you can be a parent. You are uko mzazi. You can be a parent uko mzazi. Wakati mtoto wako anakuwa, your child is growing, is growing, is growing. Na ile tabia hawezi kumrebuke. Utamrebuke. Ile vitu ni uchawi unaingilia kati. Sio tabia, ni uchawi. There is a strong spirit ndio inaongoza wale watu wale. Sio tabia, inakuwa strong spirit. There is spirit behind inabapush kufanya vile.
Na mtu anaweza akaacha kwa njia ya akitumia imani, anaweza akaacha haswa akija akiokoka, akiwa akijaribu akikubali kumtumikia Mungu, ile tabia inaweza ikaondoka kweli.
Kwa Mungu everything is possible. Kwa Mungu everything is possible. But mtu inabidi achukue nini? Maamuzi. Kitu ya kwanza, a decision to leave it. He must take a decision to leave. Tuseme kwanza leo mimi naacha, namtafuta Mungu. Mungu atamsamea. Na namtumikia Mungu. Mungu atamsamea. Nothing is possible to God. Kama ungali mzima, Mungu atakusamea. Ma ukakufa, huyo umepotea, umeenda kwenye jehanamu, umeshakufa, wewe ni mauti. Sasa kusema kwingine, kama unaona shoga mwanaume na mwanaume wanatembea pamoja, wameshakufa wale. Wanavaa suti, wanavaa nini, wameshakufa, ni mauti, waite mauti. Sasa siku mtu wanaenda kwenye moto.
Na kama watu wanaojihusisha na jinsia moja wakija kanisani kwako na wakahitaji kupata baraka kama ambavyo wamesikia kwa viongozi wakubwa wa kidini, wewe utachukua maamuzi gani au kipi ambacho utaweza kuwasaidia?
Wakakuja wamesha kupendani, babariki, wewe swali yako sielewi vizuri.
Na ndio utata ambapo uko hapo, kwa wanasema kuwa Ukristo hauruhusu ndoa ya jinsia moja, ila wakija kutaka baraka, baraka ni za watu wote. Sasa tunataka utufafanulie na wewe kwenye ulimwengu wa Kristo. Hiyo iko sawa au nini kinatakiwa kifanyike kama wanaojihusisha na uhusiano wa jinsia moja wakija kanisani kwako, kwa bwana sisi ndo tumekuja, Ndo tumeshapendana. Tunafanyaje? Sasa nataka bwana utubariki tu, yani sisi tubariki.
Kwangu mimi nabii. Unajua wanabii ni watu wanakuwa na hasira. Nabii ni mtu wa kupika fimbo. Nataka kupika fimbo. Wakuwa ni wabariki kanisani? Itakuwa ni hatari. Tutaanza nao mbio hapa kanisani. Kama wanakuwa watubu, tawapokea na mikono mbili. Wakuja kunijaribu mimi niwabariki. Wanakosea, wanakuwa kwenye wrong way. Wale watakula fimbo. Kama wanakuwa kutubu kanisani, pastor, guys tunachoka hivi vitu ushoga. Wewe karibu. Au safari tunawaita tuwaombe Mungu awasamee. Ati kama wanakuya mimi niwabariki, siwezi kufanya kitu kile. Na mimi nitaenda beyond, nitamkosea Mungu wangu. Tamkosea nigusa na auli abomination, tafa abomination jina ya Mungu. I will not do that, siwezi kufanya vitu. Na wale wapasa wanafanya vile, Mungu awasamee. Siku yako inakuja, siku ya mwisho itakuwa ni hatari. Itakuwa hatari.
Okay, kwa hiyo unamaanisha kuwa kubariki uhusiano wa jinsia moja ni batili.
Ni batili, abomination. Beyond, tunaenda mbali zaidi, kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na Biblia, kama Walawi vile anasema, kama vile Warumi anasema.
Okay.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.